Naam, serikali imezindua kituo cha nne cha msaada wa kisheria katika gereza kuu la Nakuru ili kusaidia wafungwa na hata umma kupata haki. Kituo hiki kinalenga kupunguza idadi ya wafungwa magerezani kwa kuwapa mafunzo ya kisheria ya kujitetea mahakamani iwapo watakosa kumudu ada za kulipa mawakili. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge ana mengi zaidi.
Gereza kuu la Nakuru ambalo lina kitengo tofauti cha wanawake na wanaume linakabiliwa na msongamano mkubwa sawia na magereza mengine nchini. Wasimamizi wakieleza kuwa idadi ya wafungwa 1900 ni kinyume na kiwango cha wafungwa 800 wanaofaa kusitiriwa hapa. Sababu moja inayochangia idadi hii kubwa ni dhamana ya juu ambayo mahakama huwatoza wafungwa, wengi wao wakishindwa kujitetea.
When these people are arrested, and trust me, they are arrested, a lot of them. Someone is arrested with fish worth maybe 150 or 1,000 shillings. When this person is taken to court, they're given cash bail terms of 100,000, 200,000.
For example, when you go to court and you're given bail terms, what comes to your mind is a title deed. But that is not the case. There are other ways of securing your appearance in court other than a title deed. But if you do not know, you cannot approach the court. For example, if you're a civil servant who has a salary and has a pay slip, you should not be in prison.
Ukosefu wa uwakilishaji kotini kupitia mawakili ni sababu nyingine inayochangia kucheleweshwa kwa baadhi ya wafungwa kupata haki, kwani huduma za pro bono hutolewa kwa wakosaji wa makosa makubwa ama kuua.
I am informed today again that out of 1919, convicted are 939, convicted are 980. It is not fair that 980 people in prison and they have not been convicted. Taking into account that even when you are found not guilty, how do we repair the loss?
Wakizindua kituo cha msaada wa kisheria katika gereza la Nakuru, washikadau katika sekta ya haki walieleza jinsi kituo hicho kitatoa mafunzo kwa wafungwa kuweza kujitetea bila usaidizi wa mawakili.
We are hoping that by having the legal aid clinic, the people who are unconvicted are able to move their cases quickly so that they don't stay long in custody.
When you go and speak to them on these issues, they might be able to take something out of it and just think, okay, maybe I can just apologize, say I'm sorry. I stole my neighbor's chicken and the matter undergoes plea agreement and we agree that this is what I will do. I'll either serve community service, I'll either do something.
Kituo hiki kinalenga kuyapa kipaumbele masuala ya ardhi na hata watoto wanaovunja sheria.
We look forward to enhanced interagency collaboration with justice actors and other like-minded stakeholders for continuity.
And we encourage you, we do have space to roll out this program in all our other 135 correctional facilities, and we promise to give you all the assistance you need, both by the Kenya Prison Service as well as probation and aftercare.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.